Mpango wa Study za Maisha na kampeni ya Kaka Dada Badili Tabia. Stadi za mpango wa maisha ni mtaala ulioandaliwa katika mfumo wa mada mbalimbali zitakazowapatia vijana wa Tanzania nafasi ya kujifunza mambo yafuatayo. 1. Kujifunza kuhusu wao wenyewe, wanachopenda kufanya, kipi wanachoweza kufanya vizuri, wanajisikia vipi kuhusu masuala muhimu kama vile maadili ya familia na ya binafsi, na watambue kitu gani kinashawishi ukuaji wa hisia na uchaguzi wao. 2. Kuainisha wanachotaka kiwatokee kwenye maisha yao, kuwasaidia kujenga maisha mazuri ya baadaye kwa kupanga juu ya kazi na kuamua kuhusu uzazi na kuwasaidia kufikia malengo yao. Katika kufanikisha lengo la stadi za mpango wa maisha pamoja na kampeni ya Kaka Dada Badili Tabia, kijana unayetusikiliza utaweza kuwasikia vijana wenzetu wakijadili mambo mbalimbali katika mfululizo wa mada hizi. Na moja kwa moja tuanze na mada ya kwanza ambayo inahusu maadili. Karibu sana kaka, utueleze kusudi na malengo ya mada hii.
Kusudi na malengo ya mada. Kusudi ya mada hii ni kuanzisha na kufasili dhana ya maadili na kuwasaidia vijana kutambua maadili wanayojifunza kwenye familia zao. Mada hii inawasaidia vijana kujifunza na kueleza maadili yao binafsi na kuupima uhusiano katika maadili na tabia. Kwa kufuata maadili binafsi ya kifamilia na ya kijamii, kutamsaidia kijana kutambua kuwa marafiki zako hawatakucheka kama ukiamua kutokufanya mapenzi kwa sasa.
Lakini pia kama kijana akifuata maadili yanayotakiwa na kuwa na msimamo thabiti, marafiki zako hawatakushawishi kufanya mapenzi kama ukiamua kutofanya mapenzi kwa sasa. Kaka, dada, badili tabia.
Naam, kijana unayetusikiliza tayari umekwisha kusikia malengo hasa ya mada hii ya kwanza ambayo inahusu maadili, lakini pia umeweza kusikia kauli mbili ambazo ni zinakuhamasisha wewe kama kijana kubadilika kutoka katika tabia hatarishi. Labda kabla tujasonga mbele zaidi, vijana ambao mpo mahali hapa, tuzungumze jambo hili japo kwa ufupi tu. Kumekuwepo na ile imani ya kwamba marafiki zetu wanaweza wakatushawishi sisi tukajikuta tumejiingiza katika mambo ambayo hayafai. Sasa labda niulize tu swali kila mmoja wetu hapa, marafiki zako wewe binafsi unawapa nafasi gani katika maisha yako, hususan katika suala la kufanya maamuzi mazuri? Mnawapa nafasi gani marafiki zenu ambao wamewazunguka?
Mimi binafsi sijitolei sana kuwapa nafasi rafiki zangu, ila nawaruhusu tu wanishauri, lakini siwezi kusema kwamba nawafuatilia kila ushauri wanaonipa,
Ni kwa sababu gani labda
sababu naona wote ni vijana, afu umri hatujaachana kivile. Kwa hiyo mimi naona bora nichukue ushauri kutoka kwa wazazi kuliko marafiki.
kuliko marafiki? Okay, mwenye maoni tofauti?
Mimi naona kwamba ushauri wa rafiki yako unaweza ukakusaidia vile vile, kwamba rafiki yako anakuwa ni mtu wa karibu ambaye unaweza ukamwambia siri zako kuliko unaweza kumwambia mzazi wako. Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba rafiki yako ni mtu ambaye naye anaweza akakupa ushauri mzuri sana, kama na yeye ni mtu ambaye anaweza akatoa ushauri mzuri au hana ushauri mbaya. Mimi ndo ninavyoona.
Dada pale,
Kwa upande wangu mimi, kila rafiki ana sehemu yake katika maisha yangu. Kuna marafiki ambao nikikaa stori hizi tunapiga, kuna marafiki ambaye nikikaa tunashauriana kuhusu jambo fulani. Kwa hiyo mimi nitaenda kwa rafiki yangu wa karibu, nitajua kuwa huyu atanisaidiaje katika hili swala ambalo labda janga linalonihusu na jinsi ya kulitatua.
mwingine nyongeza yoyote katika hilo?
Kama alivyotoka kusema rafiki yangu hapa, mwenyewe marafiki na wana sehemu kubwa katika maisha yangu, kwa sababu kuna marafiki zangu wengine naweza nikawaambia vitu vyangu vya siri na wakanipa ushauri mzuri. Kwa hiyo ushauri wa marafiki zangu pia nautegemea katika maisha yangu.
Nakushukuru sana kaka hapo, na la kuongezea?
Mimi mwenyewe rafiki nathamini sana kuna mambo kutoa ushauri. Unajua rika moja mnaweza mkabadilishana mawazo kuliko ni kama ukichukua ushauri kwa mzazi. Kwa hiyo sasa kwa mimi navyoona marafiki wanasaidia sana. Sema rafiki wa karibu. So unakuwa rafiki wa mbali, rafiki wa karibu yule. Unaweza kubadilishana naye mawazo mazuri.
Kwa hiyo kijana ambaye unatusikiliza, bila shaka umeweza kusikia maoni kutoka kwa vijana wenzako kwamba marafiki zetu ni sehemu muhimu katika maisha yetu, lakini tunapaswa kuwa makini sana katika kufuatilia ushauri wanaotupa. Kama unaona rafiki yako anakushauri vizuri, basi ni vizuri ukafuata huo ushauri wake, lakini kama unaona ushauri anaokupa rafiki yako matokeo yake yatakuwa ni mabaya, basi ni vyema pia ukaepuka kufuata ushauri kama huo. Na asante sana. Kama tulivyotangulia kusema katika mijadala hii ya mada mbalimbali kuhusu stadi za mpango wa maisha, utaweza pia kuwasikia vijana wenzetu wakijadili vipengele mbalimbali. Na sasa tunawakaribisha vijana wanaojulikana kama Vijana Rafiki Furahia Afrika Virafra kutoka wilaya ya Temeke, ambao kwanza watatueleza ni vitu gani hasa tutaweza kujifunza katika mada hii inayohusu maadili pamoja na maana halisi ya neno maadili.
Neno maadili lina maana tofauti tofauti. Maana moja ni thamani halisi ya kitu au ya pesa kama shilingi.
Maana nyingine inahusisha zaidi thamani ya mtu binafsi, kama vile ni kwa vipi imani fulani au mawazo fulani yana umuhimu kwa mtu. Vitu tofauti vina thamani kubwa au ndogo kwa watu tofauti, ikimaanishwa kuwa vina thamani kubwa au ndogo. Vitu, mawazo, imani na kanuni zenye thamani kwako zinajenga maadili. Maadili yetu yanatusaidia kujielewa sisi ni nani na yanatusaidia kuamua chaguzi tunazofanya, ambao pia huitwa tabia zetu. Kwa mfano, mwanaume anayethamini familia yake, anayejali na kumhudumia mke wake, watoto na maisha ya nyumbani kwa ujumla, na mtu anayethamini afya atajaribu kupata mlo bora, atajiepusha na tabia zinazoweza kumweka kwenye hatari ya kupata magonjwa ya kujamiana, na atajiepusha na pombe, tumbaku na madawa mengine ya kulevya. Watu wanaothamini elimu pia watajitahidi kusoma kwa bidii ili kupata alama nzuri na kufaulu mitihani yao.
Naam, tunasonga mbele na mada hii inayohusu maadili, na kumbuka ni mada yetu ya kwanza kabisa katika mfululizo wa mada mbalimbali kuhusu stadi za mpango wa maisha pamoja na kampeni ya Kaka Dada Badili Tabia, na tunaamini kuwa umeweza kujifunza na kuelewa nini maana ya neno maadili. Hebu sasa tusikilize kipengele kinachohusu maadili binafsi, ya kifamilia, ya kidini pamoja na kiutamaduni. Karibu sana.
Asante sana, na moja kwa moja tuanze na kuangalia maadili binafsi. Maadili binafsi ni yale yanaongozwa na mtu kufanya maamuzi kulingana na vile anavyoona yeye mwenyewe kwa kufuatia maadili yanayoamua katika kuishi kwao bila kushawishiwa na mtu mwingine. Maadili binafsi ni muhimu sana katika kufanya maamuzi sahihi. Hebu tuangalie mfano jinsi mtu anavyoweza kufanya maamuzi kulingana na maadili binafsi. Hebu tusikize mfano ufuatao.
Kwa mfano, mimi ni mwanafunzi katika kidato cha pili katika shule moja iliyopo mbali kidogo na nyumbani, na huwa inanilazimu kupanda gari kila siku. Kutokana na hali halisi ya wazazi wangu, wakati mwingine huwa nakosa hata nauli ya kufikia shule. Naamua kumweleza rafiki yangu hali halisi ili anipe ushauri. Rafiki yangu ananishauri kuwa nitafute rafiki wa kiume na niwe na uhusiano wa kimapenzi na yeye ambaye atakuwa ananipa nauli pamoja na mahitaji muhimu ya shule. Japokuwa ushauri wa rafiki yangu unaweza kutatua tatizo langu, lakini mimi ninafahamu kuwa si sahihi kuwa na mahusiano ya kimapenzi katika umri mdogo, na pia Mungu hapendi tufanye hivyo kabla ya ndoa. Naamua kwenda kwa shangazi yangu anaishi kijiji kingine, ananipa fedha za kujikimu. Hapa nimefanya maamuzi sahihi kulingana na maadili yangu binafsi. Na kijana unayenisikiliza, ni vyema kutambua kuwa sio kila ushauri unaopewa na rafiki yako ni mzuri. Kuwa na ujasiri wa kusimamia maamuzi kulingana na maadili yako binafsi na kutambua kuwa marafiki zako hawatakushawishi kufanya mapenzi kama ukiamua kutofanya mapenzi kwa sasa. Kaka, dada, badili tabia.
Asante sana dada kwa uchambuzi mzuri wa kipengele hicho cha maadili binafsi. Na sasa tuangalie kipengele kingine kinachohusu maadili ya kifamilia. Kipengele hiki kitatusaidia sisi kama vijana kuelewa ni maadili yapi familia zetu zinayashikilia na kuyaheshimu sana, yapi hawayajali na kwa nini. Pia tutapima ni jinsi gani tunavyoathiriwa na maadili ya familia zetu. Baadhi ya maadili yanayoshikiliwa na kuheshimiwa sana na familia zetu ni kama vile kuwa bikra kwa muda mrefu iwezekanavyo hadi wakati wa ndoa, kuheshimu wakubwa zako, kwenda kanisani na msikitini mara kwa mara, kuvaa nguo za heshima zenye kusitiri mwili na kadhalika. Karibu kaka, utueleze kipengele kinachohusu maadili ya kifamilia.
Naam, mimi nitachambua kipengele kinachohusu maadili ya kifamilia. Maadili ya kifamilia hujengwa au huwekwa na wazazi wenyewe. Kimsingi, wazazi huwakemea watoto wao kutokufanya mambo yaliyo kinyume na maadili ya kifamilia husika. Hueleza watoto wao namna ya kuishi na kukua katika maadili mazuri. Kuna methali isemayo, samaki mkunje angali mbichi. Lakini pia mtoto mara nyingi hujifunza maadili haya kwa kuangalia namna wazazi wao wanavyoishi na kufanya mambo mbalimbali. Wazazi wengi huwahusia watoto wao kutokuvaa nguo fupi, kuwaheshimu watu na kadhalika. Lakini pia maadili ya kifamilia hubomolewa na wazazi wenyewe. Kwa mfano, baba anaporudi usiku akiwa amelewa na kuanza kumpiga mama na kumtukana bila sababu huku watoto wakiwaangalia, au wakati mwingine mama kumjibu baba vibaya, mama kuwatukana watoto. Mazingira kama haya hubomoa maadili ya kifamilia, kwani watoto huona kama ni kitu cha kawaida kufanya hivyo. Maadili ya kifamilia ni muhimu sana katika makuzi ya mtoto. Hivyo tunatoa wito kwa wazazi pia kuwa makini katika kulea watoto wao.
Asante sana. Nitazungumzia kipengele kinachohusu maadili ya kidini. Maadili ya kidini hutokana na misingi mbalimbali ya dini mbalimbali. Haya pia ni maadili muhimu sana katika kuwezesha kijana kutotenda mambo maovu, na yanamlea katika misingi ya kutenda mema, kuwapenda na kuwaheshimu watu wengine. Na mara nyingi maadili ya kidini hufuata vitabu vitakatifu vinavyotumika katika dini husika.
Mfano, maadili mengi ya kidini humtaka mtu kuvaa kwa heshima na adabu, awe na hekima, asitende mambo yaliyo kinyume na Mungu. Pia maadili haya yanasisitiza kuhudhuria kanisani na misikitini mara kwa mara.
Na mwisho kabisa mimi nitazungumzia kipengele cha maadili ya kiutamaduni. Maadili ya kiutamaduni mara nyingi msingi wake ni mababu walioishi miaka mingi iliyopita na hujulikana pia kama maadili ya kiasili. Maadili haya hutofautiana kulingana na jamii au ukoo fulani. Kwa mfano, hapa nchini kwetu Tanzania kuna makabila zaidi ya 120 na kila kabila lina utamaduni fulani. Lakini pia kabila kama la Kimasai ni kabila ambalo limepata umaarufu mkubwa sio tu Tanzania bali hata nje kutokana na maadili ya utamaduni wao, hasa mavazi yao ya asili ambayo huwatambulishwa kirahisi popote waendapo. Mfano, kijana wa Kimasai anapotaka kuoa, kulingana na maadili ya kiutamaduni ya kabila lao, ni lazima auwe simba au apeleke kwa wazee kiungo fulani cha mnyama huyo, ndipo apewe mke anayetaka. Maadili haya ya Kimasai yamefanya kabila hili kuwa maarufu na kuyasaidia sana vijana wa Kimasai kuwa na ujasiri wa hali ya juu.
Na kijana unayetusikiliza, tulikuwa tukichambua vipengele mbalimbali ama aina mbalimbali za maadili, na tumeona kwamba tuna maadili binafsi, maadili ya kifamilia, maadili ya kijamii pamoja na maadili ya kidini na ya kiutamaduni. Labda kabla hatujasonga mbele, pia ni vizuri tukafahamu ni namna gani vipengele hivi vyote vya maadili vinatusaidia sisi kama vijana kubadilika kutoka katika tabia hatarishi na kuwa na zile tabia nzuri na kuendelea kuishi katika hizo tabia nzuri. Labda tuwasikie kijana mmoja mmoja hapa, kila mmoja atakuwa anaelezea ni namna gani anahisi kwamba pengine maadili binafsi yanamsaidiaje, maadili ya kifamilia yanamsaidiaje, maadili ya kidini, halikadhalika maadili ya kiutamaduni. Tuanze na maadili binafsi, yanamsaidiaje kijana ama yatamsaidiaje kijana ambaye anatusikiliza kuweza kubadilika kutoka tabia moja ambayo ni hatarishi na kwenda katika tabia nyingine ambayo ni nzuri na kuishi kulingana na tabia hiyo ili aweze kufikia malengo yake. Karibu sana.
Naam. Mimi naona maadili binafsi yanamsaidia kijana kama kijana kuwa na msimamo. Yeye kuwa na msimamo wake. Sio ni vizuri kuwa kusikiliza ushauri wa wazazi, lakini mwisho wa siku ni yeye ambaye atakayechagua lipi baya lipi zuri. Kwa hiyo namsaidia kuwa na msimamo wapi kwa kukaa, kusimama imara.
Kwa hiyo unamwambiaje sasa kijana ambaye anatusikiliza? Nani anaweza akatusaidia akataja hayo maadili binafsi ambayo yanamhusu mtu mwenyewe?
Maadili binafsi mfano hivi kama kuwa na heshima. Na heshima binafsi, kwa mfano wakubwa wanatakiwa kuwa na kusalimiwa. Wadogo sio kudharauliwa, wadogo wanatakiwa kuwaelimisha. Na wewe kwa mfano na mdogo wako anatakiwa kuangalia, kufuate wewe kwa mfano mzuri.
Kutokana na yale maadili yako binafsi kwamba una heshima, unaheshimu watu, una tabia nzuri, hauna ile lugha chafu ya kutukana, na yani unapenda tu kwa kuishi vizuri na marafiki zako.
Ndio.
Kwa hayo ni maadili binafsi ambayo kijana ambaye unatusikiliza unapaswa kuyasimamia, na usiige kutoka kwa mwingine kwa sababu umemwona labda rafiki yako anatukanana na mtu fulani na wewe ukaiga. Hiyo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tunakuhamasisha kijana kusimamia maadili ya kwako binafsi. Twende katika kipengele cha maadili ya kifamilia.
Naam, mimi naweza nikasema maadili ya kifamilia yanachangia kutokana na wazazi wetu pia, tukiangalia walipofikia, wamepitia mengi, nao walisikiliza wazazi wao, ndio maana wamefanikiwa sana. Kwa hiyo mimi ningeshauri sana kijana anayenisikiliza kuzingatia sana pia maadili ya kifamilia kuliko maadili binafsi, sawa, lakini maadili ya kifamilia yana mwelekeo mzuri kutokana na wazazi wetu walipitia na wanajua makosa ni yapi, mazuri ni yapi.
Kwa hiyo akichanganya maadili binafsi, akitekeleza maadili ya kifamilia, anajikuta anaweza kufanya maamuzi mazuri. Okay, tuangalie maadili ya kidini.
Mi naona katika maadili ya kidini hii, naona ndo sababu kubwa ambayo inaweza kumfanya kijana aweze kubadilika, ndo nguzo kuu kabisa, kwa sababu ukisema kwamba ni kidini, kwamba kila mtu ana imani na anaamini kwamba katika dini zote zinahamasisha kwamba kila mtu awe na tabia nzuri.
Tuseme ndio nguzo kuu, eh? Ndio.
Hata ukiangalia katika amri zile za dini za kidini, lazima kutokuwa kuna amri ambazo zinahusisha kwamba watu wasijihusishe labda na kuzini, kwamba kuzini kabla ya ndoa ni dhambi.
Dhambi.
Kwa sababu kwamba ukikeuka ile dhambi, yani ukikeuka ile sheria ambayo imewekwa katika dini, ni kwamba umetenda dhambi. Kwa hiyo kile kitendo cha kutenda dhambi kinamsaidia mtu, hapa nimetenda dhambi. Kwa hiyo kama mtu anaona hapa nimetenda dhambi, hata Hataendelea kutenda dhambi, ataendelea kufuata nyendo nzuri ambazo dini zinahitaji.
Wewe unataka kusema kwamba dini inamsaidia mtu pindi anapojijua pengine hapa nimekosea, akiwa anafuata yale maadili ya kidini ni rahisi kwake kujirudi, tofauti na yule ambaye hana mpango kabisa na masuala ya kidini.
Ndio. Ndio.
Okay, kwa hiyo kijana unayetusikiliza, unaona pia kuna faida ya kujumuika na watu mbalimbali katika mikusanyiko inayolenga zile imani zetu. Kama ni msikitini unaenda, kama ni kanisani, ni kwenye semina, ni kwenye mikutano. Inatusaidia sisi kama vijana kujijengea uwezo wa kuendelea kuishi kulingana na maadili ya kidini. Tumalizie na maadili ya kiutamaduni ama maadili ya kiasili ambayo tumeona kwamba chanzo chake ni mababu zetu ambao waliishi karne na karne. Karibu.
Asante. Maadili ya kiutamaduni mimi naona ni maadili ndio ya kufuatilia, kuna baadhi ya kufuatilia, mengine sio ya kufuatilia. Kwa maana tuseme mfano katika kabila kama la Kimasai, kuna maadili fulani walikuwa nayo kwamba mfano mtu, yani mwanaume ametoka kwenye nyumba yake, mke wake yuko ndani, ametoka. Mwanaume mwingine akija akichomeka mkuki nje, akiingia ndani anaweza akajamiana na ule mwanamke. Kwa hiyo maadili kama hayo mimi naona tusiyafuatilie.
Okay, kwa hiyo tuseme kwamba maadili ya kiutamaduni pia yanatusaidia sisi kama vijana kukua vizuri na kuendelea vizuri, lakini lazima tuchambue sasa ni maadili gani ya kiutamaduni tunapaswa kuyaendeleza, kwa sababu kuna hayo, kwa mfano hayo waliokuwa wanatumia Wamasai kipindi hicho yalikuwa ni sahihi kwao, lakini kila siku tunavyoishi maisha yanabadilika.
Maisha yanabadilika.
Kwa hiyo tunapaswa pia kubadilika na kuishi kulingana na maadili ambayo yapo hivi sasa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa maadili ya kiutamaduni yapo ya kuendeleza na yapo ambayo inabidi tuyaache kama vijana.
Na hapo
Na asante sana kwa uchambuzi makini na mzuri kuhusu vipengele mbalimbali vya aina za maadili na mifano mizuri kabisa ambayo tunaamini kijana anayetusikiliza amefurahia na ameweza kujifunza mambo mengi sana.
Tunaendelea na uchambuzi wa vipengele mbalimbali katika mada yetu kuu inayohusu maadili. Na sasa tuwasikilize tena vijana wenzetu Virafra ambao watajadili kwa kina vipengele vifuatavyo: kutafuta asili ya maadili, kutambua maadili yaliyo muhimu zaidi kwa vijana na kuelewa jinsi maadili binafsi yanavyoweza kuathiri tabia ya mtu.
Kutafuta asili ya maadili. Asili ya maadili ni jumla ya mambo yote yanayokuwa yanachimbuka kwa wakati huo kutoka kwa mababu zetu, iliyokuwa yanafanyika kwa kawaida kwao. Yaani ikiwa kwamba wao sio kitu maalum mtu kinaandaliwa, hapana, wao ni kawaida, kitu ambacho walikuwa wanachokitenda ni kitu cha kawaida kwao. Kwa maana ni maadili ambayo ndio walipangwa. Mfano labda naweza kutoa mfano. Zamani kuna watu ambao vijana ambao wanafikia rika la kuoa. Hawezi tu kutoka kama ninavyokutana sasa hivi vijana sasa hivi, nikikutana msichana njiani, wenyewe tunaita tunatongoza. Ananikubalia basi tunaifanya wenyewe chumba, tutapo tunaoana. Bado tulikuwa hatujasomana tabia. Lakini sasa tuangalie wenzetu zamani. Mtu anapeleka posa ama anapeleka taarifa ya kuoa, apeleki yeye, anamtuma mtu, tunasema ni mshenga. Na kukubaliwa kwake inaweza kuchukua hata miaka miwili ama mwaka mmoja. Ule ukoo uliopelekewa taarifa ile unaangalia huyu mtoto anayetaka kuoa, ukoo wao una maadili gani? Mabaya, wavivu, hawapendi kulima. Kama hawapendi kulima, nini tumpeleke mtoto wetu akawe mvivu naye? Hapana, wanakataa ama watakubali kutokana na matakwa yao. Mfano mwingine wa pili labda naweza nikatoa, tukiangalia hizi salamu zetu za sasa hivi na za zamani tofauti. Salamu zetu za sasa hivi mtu atakuamkia shikamoo, mtapigana vibega, ataondoka zake, au shikamoo macho makavu, ataondoka zake. Lakini zamani tuangalieni, mtoto wa kike ama mtoto wa kiume anapomsalimia mkubwa wake lazima anavunja goti kuonyesha unyenyekevu mbele ya mkubwa wake. Huo ni mfano mdogo tu. Kwa hiyo tuangalie vijana wa sasa hivi, wapi tunaelekea na wapi tunaenda, au wapi tulipotoka. Tuige mifano ya asili ya tamaduni zetu. Tunaendelea. Sasa hivi tunaingia katika kugundua maadili gani yaliyo muhimu zaidi kwao. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Mimi ningependa kuelezea maadili yaliyo muhimu zaidi kwao, hususani enzi hizo za wazee wetu. Kwanza nikianzia na swala la mavazi. Mavazi ya zamani yalikuwa ni mavazi ya kiheshima, mavazi ambayo mtu akivaa kwanza huwezi kuona viungo vyake vya mwili vipo vipi. Lakini tukirudi kwa sasa hivi, mtu anavaa mavazi kwamba yani mwili wake yani unakuwa ni umechongwa kabisa na mavazi, kwamba kila kitu kinakuwa kinaonekana. Mimi nadhani kwanza kwa upande huu kwamba yani menendo hii ya mavazi sio kabisa ya sasa na ya kizamani, kwamba tukifuata yale ambayo yalikuwa yanafanyika zamani nadhani tutakuwa pazuri. Tukirudi kwenye upande labda wa wazazi pamoja na watoto. Zamani wazazi hususan baba na mama Baba alikuwa hana ruksa kuingia kwenye chumba cha watoto wa kike. Mama alikuwa hana ruksa kuingia kwenye chumba cha watoto wa kiume. Watoto wa kiume vile vile wale ambao sasa wameshakuwa wana akili timamu, kwamba sasa ni vijana ambao wana akili timamu, kwamba vile vile walikuwa hawana ruksa kuingia katika chumba cha baba na mama, kwa sababu katika vile vyumba kuna nguo za wazazi. Kwa hiyo wewe kama kijana unapoingia kwenye chumba cha mzazi wako, kwamba utakuta wazazi wameweka nguo zao. Umeona kwamba tamaduni hizi ambazo zilikuwa zinafanyika mwanzo ni nzuri, lakini sasa hivi kwa kweli tunakwenda sivyo kabisa, kwamba baba au mama kuingia katika vyumba vya watoto wao tunaona ni vitu vya kawaida kabisa. Watoto ambao tayari wameshakuwa wakubwa, wana akili timamu, ambao wanajua zuri na baya, wanaingia kwenye vyumba vya wazazi wao, ambavyo ni kimila na kitamaduni kwamba yani ni vitu ambavyo tunakwenda navyo sivyo kabisa na wala havifai. Kwa hiyo naomba kwa upande huu tukiviacha hivi, nadhani tutakwenda vizuri kama tutafuata vile ambavyo vilikuwa vinafanyika hapo mwanzo. Vile vile nikirudi kwenye swala la sasa la ndoa, zamani nadhani mwanamke hawezi kuingia katika swala la ngono kiholela holela tu, kwamba ni kulikuwa kuna taratibu hususan pale mpaka yani anapata mchumba sasa, anaolewa, anakwenda nyumbani kwake. Sasa nadhani ndio masuala mengine yanafuatia, lakini sasa hivi imekuwa ni balaa. Mtoto wa miaka 7, 8, 9, 10, nini ambalo utamueleza wewe kuhusu swala la ngono? Na ndio maana kwa mtindo huu mpaka sasa hivi hili gonjwa hili hatari la ukimwi hili linatuandama sana vijana, kutokana na kwamba yani yale maadili ya kizamani tayari tumeyakiuka. Sasa tunakamata ya kisasa. Ya kisasa kwa kweli mengi yanatupotosha. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninakiomba ndugu wasikilizaji, kwamba tujaribu kuangalia yale ya zamani ambayo ni mazuri kama jinsi nilivyoeleza, hebu tubadilike. Na ya sasa hivi sio kwamba labda yote ni mabaya, yako mazuri, ila yale ambayo ni mabaya hususan kwa upande wa mavazi na tabia nyingine ambazo tunazo kuingia katika swala la ngono tukiwa bado wadogo, naomba tusubiri na tuache. Tukiyafanya hayo, nadhani kama vijana tutaepukana na haya maradhi, hususan hili swala kubwa la ugonjwa hatari la ukimwi.
Asante sana. Haya tena wazazi, kazi kwenu, tuangalie watoto wetu wanaenda wapi, tuweze kuwanasua huko wanapokwenda. Kinachofuata sasa hivi ni kuelewa jinsi maadili binafsi yanavyoweza kuathiri tabia ya mtu. Karibu sana.
Asante sana. Maadili binafsi yanaweza kumwathiri tabia ya mtu. La kwanza kabisa, mfano naweza nikawa mimi nimeoa mke kutoka sehemu nyingine na kuleta maeneo ambapo naishi. Kwa hiyo kutokana na kwao kuna tabia ambazo amezoea. Mfano anavaa vazi ambalo la heshima, anaweza akawa na ushungi, akavaa kanzu ndefu, lakini anapokuja kufika kwangu ambayo hazira inomzunguka baada ya kuwa kama mimi sipo, mfano anaweza akawa anamuelezea kwamba wewe itakuwaje uwe mtu ambao wa kukaa tu kwenye ndani ya ua au ukubali tu, yani wenzio angalia tunavaa sisi kama mfano suruali,
Nguo vifupi.
vimini, vitopu. Sasa itakuwaje wewe leo hii ukae chini eti kwa shauri mume kakuoa akakuweka uani na kukupangia masharti yake na ukaja ukayafuata? Ili swala kusema kweli inakuwa haliwezekani. Kwa hiyo pale ni mojawapo na yeye vile vile tayari keshatoka katika yale maadili ambayo. Hili la pili. La tatu, utakuta mfano mimi na kijana wangu nimemlea katika mazingira ambapo anasoma, anafuata mambo ya dini, lakini baadaye anakuja anajichanganya ndani ya makundi mbalimbali. Sasa anapojichanganya kwenye yale makundi, ni tayari anapata vitu vipya ambavyo tayari yeye yanamharibu ya masuala. Unaona? Kingine mfano utakuta wazazi na wazazi wangu. Kwa hiyo wazazi wangu mimi wamenifundisha kwamba nilime, kuvua, kufanya kazi mbalimbali. Baada ya muda ninakutana na mtu ambaye yeye hayupo kama mimi. Ni tayari anatoa uamuzi kwamba bwana, hapa kilichokuwepo mfano tuibe au tuvute au tukakabe, vitu kama hivyo.
Asante sana. Labda Naona kuna kaka pale anataka kuongezea na yeye. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Mimi napenda kuongezea swala la maadili binafsi yanavyoweza kuathiri tabia ya mtu. Mheshimiwa aliyopita katoa mifano, na vile vile mimi naweza nikasema hususan kwa upande wa sasa, mimi narudi kwenye upande wa mabinti. Utamkuta binti yeye kalelewa katika maadili mazuri, maadili ambayo ni ya kidini, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, lakini akaja kuwa na marafiki ambao tabia zao sizo kabisa na yale maadili ambayo amelelewa yeye. Lakini kutokana na kwamba yeye mwenyewe binafsi anashindwa yani kuwa na maamuzi yake mwenyewe binafsi, basi anaanza kubadilika taratibu, kuondoka katika yale maadili ambayo amelelewa na familia zake na kuingia katika maadili ya wale sasa ambao wanakwenda kinyume, ambao wamelelewa katika maadili mabovu. Kwa mfano sasa, ubovu wa maadili ni kivipi? Labda wale ambao wana maadili mabovu wanapenda sana kuvaa labda mavazi mafupi. Jamani, nalia sana na mavazi mafupi. Wanapenda sana kwenda mziki, shule, na wao yani ni vitu ambavyo yani haviendani kabisa, kwamba ni watoro wa shule, wazazi wao wanakemea kila siku, nendeni shuleni, basi hao kila siku tunakwenda shule, wanabeba nguo nyingine za kubadili kwenye mabegi, basi na wewe unaingia katika mkumbo ule ule, unaingia mule. Kwa kweli, kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba unakuwa unapoteza malengo yako ya baadaye, kwa sababu leo una wazazi, na wazazi kama wazazi wanakuweka wewe katika maadili mazuri, wanakusomesha ili kesho na kesho kutwa hawapo duniani uje kujiweza mwenyewe. Lakini wewe unaona kwamba wazazi hawafai, unakuwa unakiuka maadili yale, unakwenda katika maadili mengine. Kwa hiyo naomba wale ambao mmelelewa katika maadili yaliyo mazuri, basi endeleeni kukua katika maadili hayo hayo mpaka hapo mtakapofika na nyinyi wakubwa na kujitegemea, na muendelee kuishi vile vile katika familia yako ambayo wewe utakuwa unaishi nao, na ulee vile vile familia yako katika maadili mazuri. Na wale wengine ambao mna maadili mabaya, sio kwamba mna maadili mabaya, kwamba uwezo wa kuacha mnao. Kwa hiyo tunaomba badilika wewe kama kijana, uwe wa kike uwe wa kiume. Kama wa kike tabia yako wewe ni kwenda labda kujiuza, kufanya mambo ambayo yanakuwa hana mwelekeo, acha.
Watoto wanalia, ewe Mtanzania, ukimwi ni hatari, ukimwi haufai, madhara yapo mengi, usipitwe na wakati.
Kama wa kiume wewe uhuni umekuzidi sana, bangi au madawa ya kulevya, naomba uache, badilika kama kijana, uwe na maadili mazuri.
Acha kabisa, kuwa na mmoja aliye mwaminifu autumie kondomu.
Mimi naona tukiyafuata hayo, basi naona kama vijana tutakuwa vijana wa kisasa ni ambao tunakuwa na maadili yanayofaa katika jamii nzima kwa ujumla. Asante sana.
Sawa kaka, umetuambia kuna maadili mazuri na maadili mabaya. Sasa hebu tuambie maadili mabaya ni yapi na maadili mazuri ni yapi ili vijana waweze kufahamu vizuri.
Maadili mazuri ni yale maadili ambayo kijana kama kijana, kwanza tukirudi kwenye upande wa wazazi, labda
Yeah.
Ndugu zangu wa Tanzania na dunia kwa ujumla, dunia imegubikwa na huzuni, watoto wamezagaa mitaani, vijana wapo kwenye matatizo ya uvutaji bangi, wizi, uasherati, ushoga na usagaji.
anapokuwa anaitwa na mzazi wake, labda Juma, hebu njoo hapa. Basi Juma anakwenda pale kwa mzazi wake, naomba chukua hii hela, labda mpelekee mamako mdogo. Anachukua hela anampelekea mamake mdogo. Na vile vile heshima kwa mkubwa na mdogo, kwa mgeni, kwa yoyote yule anayemjua na ambaye hamtambui.
Hii ni kutokana na janga hili la ukimwi. Watoto wanakosa malezi bora toka kwa wazazi wao.
Na vile vile kwenye upande wa maadili mazuri, vile vile hata katika mavazi anatakiwa awe anavaa mavazi mazuri ya kiheshima wakati yupo na wazazi wake na wengineo.
Hivyo basi tuwe na uaminifu au tutumie kondom na tuepukane tuache kabisa.
Lakini maadili mabaya ni yale maadili ambayo yani nadhani kwa ujumla katika jamii hayafai. Kwa mfano mavazi, unamkuta mtoto wa kike kavaa kinguo hapa, yani sio hapa, yani kavaa kinguo kifupi ambacho yani hakifai, alafu anapita mbele ya mzazi wake. Mtoto wa kike huyo huyo yeye kila siku yeye ikifika ni saa 12 basi yeye hayupo, akiondoka nyumbani kwao basi yani mpaka inafika saa 8 saa 9 ndo anarudi nyumbani. Akirudi kalewa, baba akimuuliza, haya mambo ya kisasa. Umeona eh? Ina maana kwamba maadili hayo kwa upande wa maadili ambayo ni mabaya ni kama nilivyoelezea mheshimiwa.
Asante sana. Ana hata watoto wa kiume siku hizi wanavaa wenyewe wanaita katakei, suruali wanashusha hadi kwenye mapaja. Haifai jamani, vijana tuamke.
Asanteni sana vijana rafiki Furahia Afrika Virafra kwa kutueleza vijana wenzenu kuhusu vipengele muhimu sana katika mada hii inayohusu maadili. Na sasa tupate ujumbe ufuatao ambalo ni tangazo zuri litakuwa linakuelekeza mambo muhimu sana wewe kama kijana.
Piga simu ili upate taarifa.
Afya na ukimwi.
Watanzania, uwezo wa kuzuia ukimwi tunao. Baba, mama, kaka, dada, badili tabia. Piga simu namba 117 bila malipo upate taarifa sahihi kuhusu ukimwi. Huduma hii ni ya bure na ni kwa mitandao ya Vodacom, Tigo, Zain, Zantel, Sasatel na TTCL. Ni kila siku kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 6 kamili usiku. Mazungumzo yote ni siri kati yako na mtoa ushauri. Huduma hii inafadhiliwa na watu wa Marekani kupitia shirika lao la afya CDC na makampuni ya simu Tanzania. TAYOA inajenga uwezo kwa vijana.
117.